Tukisalia hapa hapa kaunti ya Nairobi ni kwamba muungano wa wahadhiri nchini UASU umesisitiza kuwa mgomo wa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma unaendelea licha ya serikali kukubali kuwa itawalipa shilingi bilioni 7.9 kama malimbikizi ya nyongeza ya mishahara yao kuanzia mwaka 2017. UASU imesema wahadhiri wamekataa kulipwa pesa hizo kwa awamu tatu na wanataka zilipwe zote kwa wakati mmoja. Wahadhiri hao pia wamepuuzilia mbali madai ya serikali kuwa masomo yanaendelea katika baadhi ya vyuo vya umma.
What has compounded this problem again, instead of paying the 7.9 billion, they are now proposing to pay it in phases. So if the government is proposing that they want to implement 7.9 billion in three phases, that is three strikes. And we don't want to subject our students to further frustration in the future. They better suffer now up to December. We clear all these things. Come January, a clean slate. They study up to 2030. I'll call another strike in 2030. So let the country know that lecturers are blatantly refused that they are not going back to work if the 7.9 billion is not paid at once. Lecturers have refused again that they will not go back to work if the 2025-2029 CBA is negotiated, signed, registered, and implemented.